Ya sekondari Ihanga jijini Mbeya, shule pekee inayojengwa kwa mfumo wa ghorofa katika shule zilizopokea fedha kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na eneo lake kuwa finyu, hivyo kutotosheleza kujengwa kwa madarasa ya chini.
Watu tulikuwa tunakaa chini tunajifunza, hata madarasa pia tulikuwa tunarundikana watu wengi sana, tulikuwa tunakaribia hadi kufika watu 90 kwenye darasa moja. Kwa hiyo hata kwenye kujifunza taaluma yetu ilikuwa sio nzuri.
Kama mimi ambaye ni afisa mtendaji ambao moja kwa moja huwa tunakuwa tunachangisha michango kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, of course huwa tunapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli hata mwaka jana nilikuwa ninawaza kwamba hivi nitaanzaje, na ukizingatia hili jengo ni la muda mrefu na watu wamechoka kuchanga michango. Kwa kweli alivyozingiza hizo hela tarehe 21 mwezi wa 10 2021, binafsi nilifurahi sana.
Wakati naanza kidato cha kwanza mwaka 2019 tulikuwa form 1 wengi sana, ambapo ilibidi darasa moja tukae wanafunzi zaidi ya 50 na ambapo hapo baadhi ya wazazi kutokana na ile situation ya kwamba wanafunzi wengi wanakaa darasa moja, wakaamua kuwatoa wanafunzi wao katika watoto zao katika hii shule na kuwapeleka shule nyingine. Lakini sasa tumejengewa hili ghorofa na madarasa yapo ya kutosha.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kutupatia shilingi milioni 160 ambazo zimewezesha ukamilishaji wa madarasa haya 8.
Tunamshukuru sana kwa kutusaidia kutupa hela za kujenga shule hii.
Kazi inaonekana na endelee kuchapa kazi, na katika maisha sio wote wanaweza kukukubali. Aamini kabisa 90% wako nyuma yake.
Hivi sasa tuna furaha kubwa, sijui nisemeje, kwa furaha kabisa tulio nayo hapa kubwa sana.
Mama yuko kazini.